Ma yadkhulu aljawfa min ghairi qasdin. Somo letu la pili tunazungumzia kinachoingia kwenye koo pasi na kukusudia. Halo, tuelewana vizuri eh? Kinachoingia kwenye koo pasi na kukusudia. Ma yadkhulu jawfa saimi, kile kinachoingia kwenye koo ya aliyefunga, bila ikhtiyarin minhu, pasi na kuchagua mwenyewe kuingia kile kitu. Kaghubari tariqi, kama mfano wa vumbi la kwenye barabara. Yani wapita namna hii wakati wa kiangazi, vumbi ni jingi, gari likapita, lile vumbi likakuingia likapenya mpaka kwenye nini? Kwenye koo, lakini pasi na kukusudia. La yufatiruhu fil jumla, hii moja kwa moja haimfunguzi. Halo, tumeelewana vizuri eh? Vumbi lile limepita mpaka wewe mwenyewe ukahisi ya kwamba hili vumbi limepita wapi? Kooni. Maadamu haukukusudia, swaumu yako ipo wala haujafungua. Ad-dalilu min al-ijma, tuangalie dalili ya kukubaliana maulama. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, ittafaqa ashabuna, wamekubaliana maulama wetu, ala annahu law tarat dhubabatun, lau ataruka nzi, nzi mnamjua nzi eh? Lau ataruka nzi, fadakhalat jawfahu, akaingia kwenye koo ya mtu aliyefunga, au wasala ilaihi ghubaru tariq, au likaingia vumbi la barabara wakati anatembea, au gharbalatu daqiqi, au vumbi la unga, kama mfano wa unga ngano vile. Sawa, we ni mfanyabiashara unatengeneza sambusa zako zile, wakati unauandaa ule unga wako, vumbi lake likaweza kupenya katika koo lako. Tuelewana vizuri? Bighairi taamudin, pasi na kudhamiria ama kukusudia, lam yuftir, huyo mtu hajafungua. Halo, tumeelewana eh? Lakini mpaka nzi aingie kooni, wewe mdomo ulikuwaje? Naam, vumbi tunaweza kusema linaweza kupenya katika njia tofauti, pua, mdomo. Tuelewana vizuri shekhe? Ule unga pia vumbi lake linaweza kupenya kupitia pua, mdomo. Lakini nzi shekhe, nzi ameingiaje kwenye koo mpaka kafika, yani kavuka koo, kaingiaje nzi? Yawezekana kwa sababu kuna baadhi ya watu shekhe, wakilala ni kama wamekufa, na wakilala huwa midomo iko wazi shekhe, unaweza kumtilia hata maji namna hii na akameza na amelala. Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo ikiwa yule nzi au lile vumbi la barabara au ule unga vumbi lake likaweza kupita kwenye koo pasi na kukusudia, basi swaumu yako ipo wala hakuna tatizo katika hilo. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 327. Nenda pia kwenye kitabu Al-Ishrafi Libni Al-Mundhir, kitabu nambari 3 ukurasa 131. Tunaenda sehemu nyingine sasa. Hukumu ibtilai saimi riqahu, hukumu ya kumeza mate kwa yule aliyefunga. Kwa sababu baadhi ya watu shekhe wanatoa hukumu mbalimbali. Shekhe, ukimeza mate yako shekhe umefungua, ama sivyo shekhe? Ukimeza mate umefungua shekhe. Kweli mtu akimeza mate amefungua? Naam, tutaona sasa, usijibu wewe eh? Ibtilau riki la yufatiru, anasema kumeza mate hakufunguzi swaumu yako, maadama lam yufariqi lfama, maadamu yale mate hayakutoka mdomoni kwa mtu mwingine. Alo, tuelewana hapo lakini eh? Maadamu yale mate ni ya kwako wewe mwenyewe, basi ukiyameza haujafungua. Lakini ina maana yakitoka mdomoni kwa mtu mwingine yakaingia kwenye mdomo wako, umefanya nini? Umefungua. Ndio hapa anasema ibtilau riki la yufatiru, kumeza mate hakufunguzi mtu saumu yake, maadama lam yufariqi lfama, maadamu hayatoki kwenye mdomo wa mtu mwingine. Walam yajma'ahu, Na wala hakuyakusanya. Yani kuna mtu mathalan kama amepanga yeye afaidike na yale mate, ana uwezo wa kukaa kwanza asimeze mate, akayaacha yale mate yakawa mengi kwenye mdomo wake, baada ya kuwa mengi kisha ndo akayameza. Wewe sasa ndio itakuwa kuna alama ya kuuliza, kwa nini uyakusanye yale mate yawe mengi alafu ndo uyameze? Una lengo gani? Ikiwa utayakusanya yale mate yawe kwa wingi ndio umeze, una tatizo, una mushkili katika saumu yako. Lakini ikiwa ni yale mate ya kawaida ya kulainisha nini? Kulainisha koo, Sheikh, wazungumza kama hivi unavyozungumza, kuna vijimate vimejikusanya kidogo, unameza yale mate, hayakufanyi wewe ukafungua, Sheikh. Tumeelewana vyema lakini eh? Ad-dalilu min al-ijma, tuangalie dalili kulingana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn Hazmi, amesema mwanachuoni Ibn Hazmi, wattafaqu, na wamekubaliana maulama, ala anna riqa, kwamba lile jasho, afwan, yale mate, ma lam yufariqi lfama, maadamu hayajatoka kwenye mdomo wa mtu mwingine, la yufattiru, hayamfunguzi aliyefunga. Tumeelewana vyema hapo eh? Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma Libni Hazmi, hayo maneno utayapata katika ukurasa wa 40. Tunaenda sehemu nyingine, ibtila'u saimi ma baina asnanihi wa huwa saim, kumeza aliyefunga mabakibaki ya chakula yaliyopo katika meno yake. Alo, nisikilizeni vizuri hapo eh? Kumeza mabaki ya chakula, chembe chembe za chakula ambazo zinapatikana katika meno ya aliyefunga. Umekuja salati alfajiri hapa, tayari ni wakati ambao watakiwa huo umeanza kufunga, sio? Una mabakibaki ya chakula humu. Sasa yale mabakibaki ya chakula yaliyobaki humu inakuwaje kwa yule aliyefunga pindi anapoamua kufanya nini? Kuyameza. Tunaenda, anasema man ibtalaa, yoyote mwenye kumeza ma baina asnanihi, yaliyopo katika baina ya meno yake, wa huwa saimu, na hali ya kuwa amefunga, wa kana yasiran, na yale mabaki ya chakula yalikuwa ni machache, la yumkinu lafdhuhu, hawezi kutema yale mabakibaki ya chakula au chembechembe za chakula, mimma yajri ma'a riki, mabaki yale ya chakula yanatembea pamoja na mate yake, fasaumuhu sahih, funga yake inakubalika. Umenielewa hapo Sheikh? Umekula sambusa za nyama zile. Sasa wajua sambusa za nyama huwa kuna ile nyama ya kusaga, nyinyi mnaita nyama ya kima, tuelewana? Nyama ile ya kusaga, sijui kwa nini ikaitwa nyama kima. Sasa umetafuna tafuna sambusa zako, umepiga piga mswaki wako, lakini ikawa kumbe kuna chembe chembe ambazo zinatembea pamoja na nini? Na mate yako, chembe chembe zile ambazo huwezi kuzitema. Utakapomeza mate yako pamoja na chembe chembe zile, saumu yako ni sahihi, haina tatizo lolote saumu yako hiyo. Al-adilla, tuangalie dalili. Minal ijma'i, kutokamana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, ajma'a ahlul ilmi, wamekubaliana maulama, ala alla shay'a ala saimi, ya kwamba hakuna chochote kwa yule aliyefunga, fima yazdariduhu, katika yale ambayo yatakuwa yanapitapita, mimma yajri ma'arriqi, pamoja na yale mate ambayo yapo katika mdomo wake, mimma baina asnanihi, vile vilivyopo baina ya meno yake, mimma la yakdiru ala al-imtinai minhu, maadamu hawezi kuzuia chembe chembe zile za chakula ambazo zipo kwenye meno yake. Huyo maskini hana matatizo, lakini sio ule chakula alafu ubakishe bakishe kwa ajili ya akiba akiba ya kumeza meza, wewe utakuwa umefungua. Tumeelewana vizuri eh? Mimi najua wanyama tu ndio huwa wanacheua. Tunajua maana ya kucheua kuna kuteuka na kucheua. Hivyo ulivyofanya umeteuka, hujacheua. Kiswahili kigumu wewe. Muangalie mbuzi na muangalie ng'ombe, ule mchana wote huwa wanakula yale majani au zile nyasi.
Lakini inapofikia mahala wamekaa sehemu ya baridi, ashakunywa maji yake amekaa, ukimwangalia yule mbuzi, kuna wakati kuna kitu kama kinatoka hapa, alafu anatafuna, alafu anarudisha, anameza. Huku ndo kucheua. Ina maana wakati ule, wakati anakatakata zile nyasi na majani, yeye anameza tu, lakini atafikia mahala atakuja akae sasa vizuri, aanze kutoa nyasi moja baada ya nyingine. Sasa huwa anazitafuna, wakati huo ndo anakipanga kile chakula. Wallah, Mwenyezi Mungu shekhe anaumba shekhe. Mimi na wewe tukimeza tayari kuna mashine zinafanya kazi shekhe. Ukimeza tu mashine zinafanya kazi. Kile ambacho kinakupa afya Allah anapeleka kwenye upande wa afya. Tuelewana vizuri eh? Na kile ambacho kinatakiwa kiende kikatolewe kule chooni Allah anakiweka upande wake. Na ikifika wakati wake hakuna alam. Wakati wake ukifika alamu hakuna shekhe. Tayari tumbo linafanya nini? Tumbo linakuonyesha kwamba yoya, sasa ni wakati wa kwenda kuni ndio maana yake kwenda kupunguza. Alafu angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa na hikima shekhe. Huko chini kuna makasi kweli? Hakuna makasi shekhe. Unatoa mfano kama wagogo hivi, alafu kidume shekhe, kwa uwezo wake Allah shekhe, inakata chap, gogo la kwanza linaanguka shekhe, unajiminya unajikamua tena shekhe. Allahu akbar shekhe. Neema sio neema shekhe? Neema wallah. Kwa sababu gani nakwambia ni neema? Kuna watu ambao leo wamelazwa mahospitalini, wanatamani kwenda haja zao ndogo na kubwa kwa kupitia njia za kawaida, lakini leo wanatumia mipira wallah. Mtu haja maskini ajui inakuja wakati gani, haiji wakati gani, ni mpira aliowekewa maskini ya Mungu. Hii ni neema, kila mmoja anatakiwa amshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda ulizwa siku ya Kiyama hizi neema Allah alizotupa. Nafikiri tumeelewana eh? Kwa hiyo yale mabakibaki ya chakula ambayo yapo kwenye meno yako yanapokuwa huwezi kuyatema, yanatembea pamoja na yale mate ukameza, swaumu yako hipo, wala hakuna tatizo lolote. Nenda kwenye kitabu Al-Ishrafu Libni al-Mundhir, kitabu nambari 3 kuanzia ukurasa 134 mpaka 135. Tunaenda kwenye dalili nyingine. Li'annahu la yumkinu ataharruzu minhu, kwa sababu hana uwezo wa yale mabaki ya chakula kuyatema. Fa ashbaha riqa, yakafanana yale mabaki ya chakula pamoja na yale mate, ikawa unapomeza ni kitu cha kawaida. Tumeelewana vizuri hapo eh? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 126. Wapenzi katika imani, ningependa leo tukomee hapa kwa sababu naona bado kuna mambo mengi kuhusiana na upande wa kumeza meza mabaki ya chakula. Kwa hiyo kuna vitu itabidi niviache, kwa sababu unapochukua muda mrefu ikawa wanazungumza, pia watu wanachoka, na watu wanapochoka sasa inakuwa yanaingia kulia, yanatoka na kushoto.